Nikadhani ya kwamba walipatwa na uoga hawakuweza kuja, lakini tunapo neno la Bwana, na wakati mwingine mkipata challenge ya ndugu zetu wale ambao wako na maswali, tunaweza kuja tukasaidiana pamoja. Lakini leo wacha tuingie katika ibada kuu, na kwanza nitajitambulisha. Mimi ni Jonah Waitage, mume kwa mke mmoja wa jinsia ya kike, yani kirogesi, atinye osotiot netinye lagok chesere. Na wakanituma na salamu niwapatie. Je, mnazipokea salamu zao? Na bila kupoteza muda, ningependa kusema ya kwamba nitatumia lugha ya Kiswahili, naweza changanya kidogo na Kalenjin, lakini nitakuwa nasoma Biblia. Sijui nani anasoma, ana lugha ya Kiswahili atanisomea hii. Nitakuwa ninasoma lugha ya Kalenjin kwa Biblia, lakini kwa lugha ya kuongea nitaongea Kiswahili, na nitapenda mwenye atanisomea haraka haraka tu, utakuwa ukinisomea mafungu kwa lugha ya Kiswahili. Labda tu nipatiane mafungu hapa, alafu mwenye kunisomea atakuwa akinisomea haraka haraka kusudi tuweze kwenda pamoja mbio mbio. So brother, nitakupa mafungu. Wakati ninafundisha moja, wewe utakuwa umesonga fungu la pili. Mafungu ndio haya. Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day. Sawa sawa. Baada ya kusema hayo yote, topic yetu ni mjue yeye. Mjue nani?
Yeye.
Kwa lugha ya Kalenjin, kenai inendet mising. Mjue yeye sana. Mjue yeye sana, ama mjue Mungu sana, kenai inendet mising. Katika kitabu cha Yohana sura yake ya 17, hiyo ndio fungu letu kuu na ndio fungu tutakalolianzia. Kitabu ni cha Yohana 17 aya yake ya 3. Neno la Bwana linasema katika lugha ya Kiswahili linasema nini?
Inasema hivi: Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe, Mungu wa pekee, wa kweli, Yesu Kristo uliyemtuma.
Ndio. na Ak ni sobondab koikeny, ale konain Jehova ne inye inyegen nebo iman, ak Jeiso Kristo nekiiyoku. Uzima wa milele haina stori mingi, ni mambo mawili: umjue Mungu pekee na wa kweli, kisha umjue Yesu Kristo aliyetumwa na Mungu. Ukishajua hiyo, utakuwa na amani, utakuwa na furaha na mambo yako yanaenda vizuri. Swali tu kubwa, je, unamjua Mungu? Ndiposa tunaambiwa mjue Mungu kisha mjue Yesu. Je, unamjua Mungu? Hilo ndio swali. Na ningependa kutoa hadithi ya watoto. Sijui kama watoto wanaelewa Kiswahili pia. Mnaelewa Kiswahili wote? Sasa nitawapateni hadithi. Na swali kubwa ni, unamjua Mungu kweli? Kulikuwa na kijana mdogo. Nimesema kulikuwa na nani? Na huyu kijana mdogo alikuwa size ya nani? Size ya huyo mtoto amepeana nyimbo. Njoo. Njoo binti ambaye amepeana wimbo. Kuja. Anataka aje kwanza, kuja nikuonyeshe. Unajua hasikia hadithi. Watoto wote tusimame, watoto wote tusimame kila mahali mlipo. Huyo sasa hajasikia. Haya, watoto wote mmesimama. Kuja, huyu ndio nitatumia kama mfano. Very good. Huyo kijana alikuwa kama huyu. Alikuwa kama nani? Huyu. Anaitwa nani? Jose. Sasa alikuwa anacheza na mchanga. Mchanga kama ile iko pale. Anacheza na nini? Mchanga. Alikuwa na nini? Alikuwa na gari kidogo la plastiki. Anapokuwa na gari la plastiki ndogo, akawa anaendesha, akawa anasumbuka kwa sababu mchanga itazuia nini? Gari. Na alikuwa na kijiko kidogo ya plastiki ya kuchotea mchanga.
Si ndogo kabisa, inaitwa speed, lakini si ya watu wakubwa. Yake ni saizi hapa, saizi hiyo na mrefu hivi. Akawa anachota mchanga, anatengeneza barabara ndio gari yake ifanye nini? Ipitie. Sio tu unaendesha gari. Wewe uendeshi gari? Hujatengeneza hata ambao. Haya, alikuwa saizi ya huyo, akawa anaendesha gari taketi. Alipokuwa akiendesha gari, mchanga akaona inasumbua yeye, akatengeneza barabara, akatengeneza vizuri ikae smooth, basi akaendesha gari lake. Lakini hapo mbele kulikuwa na mawe, mawe tu kubwa. Akajaribu kuondoa na mkono hivi, akagundua iko chini. Akaanza kuchimba na ile kijiko chake cha kuchimbia mchanga, akagundua jiwe ni kubwa. Akalivingirisha, akasukuma, akasukuma jiwe likasonga kando ya barabara. Akaona bado linaanguka kwa barabara, kwa sababu ilikuwa karibu na ukuta kama pale. Akaamua atachukua hiyo jiwe atupe, na kulikuwa na ukuta kidogo saizi ya hapa, ukuta saizi. Akijaribu kuinua ile jiwe ikawa ni mzito sana, akashindwa atafanya nini. Akisukuma na mguu inasonga, akijaribu kuinua ni mzito, kwa sababu anataka kutupa ile pande ile. Akashindwa nitafanya nini. Akasukuma, akasukuma, akaanza kuinua, akainua, ikaanguka. Akainua tena jiwe, ikaanguka, kwa sababu jiwe ni mzito kuliko ule. Mwishowe akajua nitafanya nini. Akaamua kwenda chini, akakaribia, akafinya na magoti, anainua kidogo, anafinya na magoti, anainua kidogo, anaifinya. Kwa bahati mbaya, ilipokuwa karibu kufika hapa, ikafanya nini tena? Ikaanguka. Na mguu ilikuwa karibu wapi? Ikamgonga. Akafanya nini? Akacheka, si ndio? Akafanya nini? Akaanza kulia. Kumbe huko kwa dirisha baba yake alikuwa anachungulia pale kwa dirisha akimwangalia tu. Anachungulia tu akimwangalia na hamuulizi chochote. Alipolia baba yake akatoka, akakuja akamwambia, mwanangu, nimekuwa nikikuangalia. Kwa nini hujatumia nguvu nyingi? Nguvu zote, sio nyingi, nguvu zote. Akamwambia, baba, nimejikaza, nimejaribu kutumia nguvu. Yaani nitumie kidogo. Akamwambia, baba, nimejikaza, nimejaribu kutumia nguvu, lakini nini? Haijakubali. Akamwambia, hapana, umetumia nguvu yote. Akamwambia, babangu, nimetumia nguvu yote. Akamwambia, kama umetumia nguvu yote, uliniita. Ama hiyo sio kutumia nguvu? Alitumia mwisho nguvu ya kulia, lakini hajatumia nguvu ya kuita. Akamwambia, yenyewe baba sijakuita. Akamwambia, ulipotumia nguvu ukashindwa kuinua, ungetumia nguvu kuniita, baba kuja unisaidie. Na ningefanya nini? Baba yake angefanya nini?
Ningeenda kumsaidia.
Angekuja na angefanya nini? Na angemsaidia. Kwa hivyo baba yake alikuwa ameketi tu akichungulia, lakini kijana hajatumia nguvu hiyo. Kuna watu hapa, Baba yetu wa mbinguni anatuchungulia, anatuangalia, anaangalia, hatumuiti. Tunajaribu, kama kuna ugonjwa tunang'ang'ana, tunaenda hospitali, tunafanya nini, lakini Bwana anaangalia, anasema hawajafanya nini? Umetumia nguvu ya pesa, umetumia nguvu ya kutafuta watu, umetumia hata nguvu ya bodaboda kutafuta upeleke hospitali, lakini hujatumia nguvu ya kuniita. Watoto wangapi wataanza kumuita Mungu leo? Very good. Mungu ako tayari kama baba, saa yoyote tukitaka atusaidie, anataka tufanye nini? Atakuja atusaidie, lakini hawezi jilazimisha aanze kuja kushika kitu yenye hatujafanya nini. Baba angeweza kwenda kuchukua vitu vya mtoto, angejua anataka kufanyia nini, lakini anamwangalia. Hata baba yetu aliye mbinguni anatuangalia, anataka kutufanya nini? Kutusaidia. Kwa hivyo baada ya hadithi hii ya watoto, watu wazima, je, wakati tunapopata changamoto kwa familia zetu, wakati tunapopata shida kwa familia zetu, tunakimbilia nani? Je, Tunakimbilia nani wakati tunapopata shida? Tunakimbia kwa waganga, tunakimbia kwa waume zetu, tunakimbia kwa wake zetu, tunakimbia watoto, tunakimbia kwa wazazi. Je, tunamuita Mungu ama hatumjui Mungu? Hebu sikia katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya kwanza aya 26 inasema nini? Mwanzo 1:26.
Mwanzo 1:26 inasema hivi.
Ndio.
Mungu akasema, tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila kiumbe kitambaacho juu ya nchi.
Mungu akasema, Nimeuliza, unamjua Mungu vizuri? Kateb ole ongen Jehova ine komie anan ukose buch? Ujue Mungu si mwanadamu. Kwa nini? Yeye ndiye aliyeziumba mbingu na nchi. Na akasema, na Mungu akaziumba, anasema kwa Kale, kimwa Kamuktaindet kole ongeyai chito en itondanyon kou kerkeindanyon ak koboi ichek njirenik chemi nyanjosiek ak toritik chemi barak chebo barak ak tuga ak ng'wony komugul ak tiong'ik tugul cheichutengei ng'wony. Mungu si kama binadamu. Yeye ni nani? Ni muumbaji na akaumba binadamu. Kwa hivyo kuna watu wanapoenda kwa Mungu wanafikiria Mungu ni binadamu. Yaani wanafikiria Mungu ni kama mwanadamu. Katika mafundisho yetu ya Biblia leo tulijifundisha kwamba Mungu ni mwema, fadhili zake ni za milele, na ijapokuwa anahukumu, kuna wakati anasema nitaleta pigo, lakini anatuhurumia na analiondoa. Kiingereza inasema God repents. Yaani Mungu anagairi, sio kuokoka, ni kugairi. Yaani ni kuacha ile kitu ambacho alikuwa amesema atatufanyia tunapotubu. Lakini mwanadamu anasema, "Hey, umenichezea." Hata yule mdogo umemchezea, lakini hawezi kukupiga, anasema, "Hey, nimekuachia Mungu." Kole kobokokun ng'o? Kole kiyai kong kounon is, keker ile mamuche is, kobokokun ng'o? Kobokokun Jehova. Alafu kwa bahati mzuri ama bahati mbaya, huyo jamaa anatembea hivi, alafu bahati mbaya pikipiki ikakosa mwendo, ikakuja ikamgonga kidogo tu twa. Unasema, "Nilijua Mungu ananipigania." Yaani melen ile ayo. Kanai ine. Imakokoyaiwon tengek, cham onda karus ine kong'esu we. Tuko pamoja? Huyo si Mungu. Mungu halipishi hivyo. Kuna watu hawamjui Mungu. Nimekuja leo kutangaza Mungu anayetaka kujulikana, Mungu anayetupenda. Kuna mama mwingine huko kwetu, hii story nasema kila mahali. Hiyo mama alienda akapata sufuria zimedonetiwa, inaitwa donation. Yaani konyo chito ak kole kokonu soburiekab kanisa kibagenge, ile kubwa kubwa, chon kipongoni kong'eten neo akoi neki. Mama akaangalia, huyu mwenye kuleta sufuria zinakaa kama 10 hapo ndani na hajahesabu. Yaani anan ko chito konyo kole, "Otache kanisa, deacon na deaconess, naenda, kujeni tushike hii sufuria tupokee. Haya, tunaiombea, ni ya kanisa." Naenda weka. Kabla haijawekwa pale, deaconess akaangalia, haikufanyiwa nini? Haikuhesabiwa. Akasema, "Wow." Eno ndio kingine kiwote. Bichon ingen chekiwote. Akasema, "Nachota mbili katikati, ile kubwa kidogo na ile kidogo kidogo, hakuna mtu ataona." Akachota mbili, yaani kwa watu. Na akaenda akaweka wapi? Kabut. Inaitwa dari, eh? Akaweka hapo. Na akakaa. Si yeye ndio deaconess, nani atamuuliza na hakuna mtu aliona? Saa ile anakaa, ikaanza kunyesha. Sasa nyinyi mnapenda ikinyesha. Saa ile amekaa kwa nyumba hivi ikanyesha, alafu kukawa na radi na ngurumo. Wakati bado mama anakaa akifanya shughuli zake, inanyesha huko nje, na mvua ni kubwa, ghafla bin vuu ikapiga moja, twaa, mpaka hapa nyumba ikakuwa mwangaza. Yaani kwa walabaiko, awasitulene bana. Yaani kukatokea ngurumo kule. Wewe Jehova hapo itie. Akakuja Hiyo. Sasa mama alipoweka sufuria chini, mvua ikaisha. Yaani kwa sasa ropta. Unasikia shwa. Alafu naanza kusikia kwa mabati tang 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 moja moja. Kama kwa sababu hicho, kumbe sio sufuria. Akarudisha akaweka wapi? Kwa. Si mnajua mvua ya Kericho na huko kwetu ni sawa. Inakuja, hiyo inapita, ingine inakuwa. Shida ni kwamba ile ilikuwa ya kwanza haikuwa kubwa, mvua ya pili ndio ilikuwa nini? Kubwa. Konywa ropta nebo tokoyat. Ikanyesha mpaka hausikii chochote. Mama anataka kupika hapo, sasa radi ikapiga. Hii sasa ya kubadilisha nitaachana naye, nisitumie mdomo. Sasa radi ikapiga ile inafuatwa na ngurumo kwa haraka. Yaani no mogoni ni bwa ilieni ako tun safarit age. Hiyo inakujaje, unaisikilia wapi? Ikapiga chwer. Burururu. Mama akasema, weka hapo sufuria gani? Akachukua sufuria, mvua ikinyesha, akaenda, alikuwa anaishi karibu na compound ya kanisa. Akaenda karibu na fence akairuka. Sasa nyo kuona tuku. Karibu iniru. Yaani huyu Mungu anakujia sufuria mpaka kwa nyumba ndani. Mimi siongei juu ya hiyo Mungu. Ambia jirani aongee juu ya hiyo Mungu. Ilenji mong'alale Jehova inoton. Sasa naongea juu ya Mungu gani? Aliyeziumba mbingu na nchi, ambaye amesema katika kitabu cha Nabii Isaia sura ya 49 aya yake ya 9 anasema nini?
Isaya
49 aya yake ya 9.
Isaya 49 aya yake ya 9.
Inasema nini?
Kuambia waliofungwa haya.
49 aya yake ya 9. 49.
Ni hapo.
40 verses 9.
Yes.
40 verse 9.
40.
Ehe. Sorry kidogo hapo. 40 verse 9.
Inasema hivi: wewe uhubirie Sayuni habari njema, panda juu ya mlima mrefu. Wewe uhubirie Yerusalemu habari njema, paza sauti kwa nguvu, paza sauti yako, usiogope. Iambie miji ya Yuda, tazameni Mungu wenu.
Ehe. Sijapata kabisa yenye nilikuwa nataka. Nataka hii kitu sitanitatiza jamii. Hii kubadilisha badilisha hii. Hii ndio utaweka volume. Nyinyi mtumie hiyo mki exchange, si ndio? Kwa sababu sasa roho inapopanda hivi sasa mpaka unasikia inaleta confusion. Nilikuwa nimesema Isaia ngapi? Ehe. Aha. Hiyo nitawapatia baadaye. Kwa Kikale. Nawacha nisome kwa Kikale. Obwat tuguk chebo tai chebo keny amun a Kamuktaindet. Ehe, hiyo nitawapatia baadaye. Lakini Exodus 34 verse 6 inasema nini? Verse 6 inaongea juu ya huyu Mungu ambaye si kama mwanadamu, anasema nini?
Akamzika bondeni katika nchi ya Moabu, kukabili Beth-peori, lakini hapana mtu ajue kaburi lake hata leo.
Ehe. Hiyo ni kitabu gani? Nimesema kitabu gani? Brother, hebu soma kitabu yenye nimesema. Kumbe sasa utaanza kuniconfuse kidogo. Wacha sasa nisome kwa Kikale. Kitabu cha Exodus 34 verse 6. Ak kibun Jehova tainyin akomwa kole, Jehova, Jehova Kamuktaindet, Nenyitat rirenet ak mieindo ak masip konerechi ak nenyitat tolosiet ak imanit. Sio ulisoma Deuteronomy, si ndio?
Nasema, Bwana akapita mbele yake akatangaza, Bwana, Bwana, Mungu mwingi wa rehema, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli.
akasema, Asante sana. Bwana akapita mbele zake akasema yeye ni Bwana ama ni Yehova, yeye ni mwingi wa rehema, yeye ni mwingi wa nini tena?
Si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli.
Si mwepesi wa hasira, Yaani Jehova Kamuktaindet nenyitat rirenet ak yeye ni mwingi wa rehema na upendo. So ninakuja kutangaza juu ya Mungu ambaye anatuhurumia, sio yule ambaye ameketi mahali tena si karibu na wanadamu, ameketi mbinguni anachungulia, ni Mungu mkubwa amekaa hivi, anangoja ukosee akutupie gari ikugonge ukienda kwa barabara. Sio Mungu ambaye ukitaka kumeza chakula unasikia imekwama alafu akwambia igasi. Sio yule Mungu ambaye mkitaka kwenda safari mnaanza kuomba tutapata ajali. Ukitaka kujua Mungu, watu hawajui Mungu, sikia maombi. Utaanza kusikia tunaenda wapi Brook? Tumepanda gari. Dereva, hebu zima gari kidogo, tufanye nini? Tuombe. Tunasikia Mungu, katika jina la Yesu Kristo tunakuomba ukuwe dereva. Ukiomba maombi kama hayo, naambia dereva, ngoja kidogo, hebu shuka. Kuna dereva tumepewa. Kuja keti hapa ama uba? Dereva shuka. Si wewe ndio umesema Mungu tunaomba ukuwe nini? Tunaomba ukuwe dereva, utuongoze kwa safari na ukuwe njia. Naambia paki gari kando, tutapitia njia ya Yesu, Mungu akiwa dereva. Hapana. Hebu sikia wakiombea chakula. Sikia akilioni. Kwa hivyo usipokula hautamsifu Mungu. Yaani tunaomba Mungu hii chakula iweze kushikana na miili yetu, iwe kama dawa. Unasikia maombi kama hayo? Yaani sikonamgei ak borwek akoik kerichek. We, hiyo yenye unamwamrisha, si alisema hii ndio chakula yenu, na alijua itakuwa inashikana na mwili yako. Hii ingine unamuomba ni gani? Kwanza unaamrisha Mungu, Mungu bariki hii chakula. Alafu sijapata aya yoyote Yesu akimwamrisha bariki. Yesu akainua macho akashukuru. Mimi nimefundisha watoto wangu maombi simple sana. Asante Mungu kwa chakula hii. Alafu tena naambia Mungu, Mungu haezi shukisha gunia ya mahindi na haezi shukisha ugali kwa sahani. Wewe uko na ugali kubwa umejaza sahani, unaambia Mungu, ndio ujue kweli watu hawajui Mungu ni nani. Mungu, tunaomba ubariki hii chakula tunapoenda kukula ishikane na miili yetu, na kisha uwapatie wenye hawana. So Mungu ashukisha ugali kwa ile nyumba. Kwani wewe alikushukishia? Nani alipika hiyo ugali? Hiyo ugali iko kwa sahani, nani alipika? Ni mimi. Nani alienda kusiaga ikuwe unga? Nani alivuna ya mahindi? Nani alipalilia mahindi? Nani alilimia, alipanda hiyo mahindi? So unataka Mungu ashukishie mwingine na hakukushukishia. Ak isoe kora Jehova sikoi chemotinye. Kokoni. Chukua hiyo chakula, enda gawia wengine, na uambie Mungu wapatie kwanza akili za kutafuta chakula na uwajalie wapate, uambie Mungu hao jirani zako kama hana pesa, si uende umsaidie na mbegu kidogo ama umsaidie na pesa. Na umwambie Mungu mpatie hekima, hii pesa asiende kukunywa, aende anunue mbegu. Hapa? Saa ile unapata ya kwamba ni mgonjwa, mgonjwa hana nguvu, si mchukue majembe muende msaidie kulima. Ndio siku ile utakuwa ukisema asante Mungu kwa maana umenipa chakula, unakumbuka na wengine. Juzi tulijifundisha maombi tukasema, Baba yetu aliye mbinguni, utupe leo riziki yetu. Tulisema unipatie ama utupe. Konera anan konon amitwogik chebo.
Konera.
So wewe unataka Mungu hii yenye umepata abariki, lakini apatie wale wengine. Si unaambia Mungu wakati unaenda unapanda, unaambia Mungu, naona Geoffrey pande ile hajapanda.
Mungu naomba apate mbegu. Si hapo ndio utaanzia? Lakini wewe unataka uanze kwa we. Unamjua Mungu kweli vizuri? Ni mwingi wa rehema, sio mwepesi wa hasira, ni mwenye kuvumilia na anatupenda kwa njia ya ajabu. Na kama anatupenda kwa njia ya ajabu, Mungu huyu si kama mwanadamu, halipishi kisasi na hafanyi vitu kama za wanadamu. Na kama ni hivyo, lazima tumjue huyu Mungu. Unaposoma kitabu cha Ayubu sura yake ya 22 aya ya 21, Biblia inasema nini? Ayubu 22:21. Nataka tusome pale.
Ayubu 22 21.
21. Ehe.
Inasema, mjue sana Mungu.
Useme. Ati mjue sana, sio pole pole, mjue sana Mungu
ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia.
Ehe, napenda hiyo sana. Mjue sana Mungu. Ili nini yakuje? Rudia mtumishi.
Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia.
Kuna mambo mawili. Mjue Mungu sana ili uwe na amani, na ya pili, mema yatakukujia. Kalenjin anasema, onai anyun, onoe anyun ak inendet ak iteben kalyet sikonyochin kit nemie. Usipojua Mungu vizuri, utakuwa ukikosea. Unajua kama unamwendea Mungu kama dikteta fulani. Ninapenda sana wamama hapo, unakuja unapata vitu, anaongea, anaongea, anasema kina mama tuimbe, kina mama tupate hivi. Waacha aende kwa bwana yake. Unapata anakuja anasema, kwandab Cherono. Yaani pole pole na utulivu, kwandab Cherono. Kakisome kini. Huyo anaitwa nani? Bwana? Ama unaendaga kiro? Bwana nani? Niko niba. Unaendaga hivyo? Unaendaga kwa unyenyekevu? Huyo anaitwa nani? Bwana. Wacha niende kwa mtoto. Mtoto anaendaje kwa baba yake? Baba? Baba we? Amesataka. Na wewe mama sasa unaenda kuuliza. Tokitinye sadaka. Yaani hata hukuishua tokitinye sadaka. Yaani unaenda kwa pole pole, unaweza kuwa na tutapeleka sadaka. Hivyo ndio wamama si mnaitisha. Unaitisha kama mtoto. Mtoto yeye anasema, unaweza kuwa na anasema, "Baba, unataka sadaka?" Kwa sababu ni baba ya nani? Saa hii tukipiga story ni kijana yangu ama mtoto wangu yote aingie hapa. Nyinyi mnasema, "Ngoja Jonah akimaliza, tukifika pale nje niende nimwambie nataka kukuoa dakika 5." Kijana wangu ambaye muona dakika 5, anachomoka hapa anakuja anasema, "Baba we." Naambia, "Ehe. Naweka hii wapi?" Naweka kipaza sauti nyuma nimsikilize. Anasema ni hata kama nilikuwa ninahubiri roho imeshika vizuri, nitaachana na kuhubiri nimwambie, "Unasema?" Alafu nikimaliza naambia, "Okay. Oh, haya shika." Napata. Akishaondoka naambia, "Nilikuwa wapi?" Naanza kutafuta network, si ndio? Lakini mtoto siwezi kwanza. Kwa nini? Hata mke wangu saa ile nahubiri hapa hawezi kuja kusema kitu. Anangojea nikitoka hapa ndiye aniambie. Je, Mungu unamchukulia kama nani? Kama Bwana ama kama baba? Hapo sasa ndio swali. Wazee, shida ni kwamba kuna mababa ambaye si wababa hapa. We, toka kanisa, kimbia kanisani. We, mama, tena analazimisha watoto, yeye bado analala, ako hapo anaguruma. We, tomo makini karai. We, nenda, mami yete. Yaani unapiga kelele na uko kwa kitanda. Huyo si baba. Ile ninaongea juu yake. Huyo ni wale tunaita father figure. Yaani kwa wale Wakale wanasema, nebo komokitebi. Hapa kama umua. Haya. So, hiyo baba anashika bagi yake yote, anaambia mama, "Kero, ndio bagi tono." Anaweka mfuko ya baba. Mama amebeba chakula ya watoto, amebeba maji ya watoto, amebeba nguo ya kubadilisha mpaka napi ya watoto, amebeba Biblia yake mpaka na toys za watoto yenye mawe wameokota njiani akisema, "Mama, konorwon karini oriwon after church."
Yaani alafu apewe. Na mama ni mwaminifu, anachukua hiyo mawe anaweka tena kwa bag, wanaenda kanisani. Mzee naye anapatia Biblia yake na nyimbo za Kristo na vitabu yote anawekea kwa mama, alafu anasema we, si uharakishe. Siongee juu ya baba kama huyu. Naongea juu ya baba yule aliye mfano ambaye akikaa hata watoto wanajua baba amekuja. Saa hii nikipiga simu kwa watoto wangu, swali la kwanza sio lingine, swali la kwanza kwa watoto wangu inaulizagwa ni inyone wapi? Kama wewe ni baba na hauko karibu na mama na haulizi hiyo swali, wewe ni father figure. Iwa ndio kumwagilia nini? Umagitebi? Yaani wewe ni father figure. So siongee juu ya hiyo baba, naongea juu ya Mungu anayetupenda, si mwingi wa hasira, ambaye Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakufuata. Bila kumjua huyu Mungu na kumkaribia, nataka yule Mungu ambaye hata saa 6 ya usiku unamdisturb. Yaani iwe ime. Huwa ninalala kwa room yangu, lakini watoto wanashangaa, baba alisikia akiitwa. Mtoto mdogo ameita akiwa room yake, ya watoto ni wadogo iko yao, ya wale wakubwa iko yao. Lakini nasikia mtoto mdogo ameitana huko anasema, mama, mama, mange. Mama yake amelala. Sijui kwa mama mnakuwa na usingizi kiasi gani. Yaani hata ile mtoto ananyonya. Saa zingine mpaka naamsha naambia mama, mtoto nasikia. Ndio anakutuka mtoto analia. Nasikia kwa room nyingine naenda namwambia baba ndiye anakuja, ndio oh baba amesikia. Mmoja mkubwa akaniuliza, kwani wewe huwa haulali? Nikamuuliza kwa nini? Yaani hata nikiitana tu kidogo wewe umefika. Nikamwambia kwa sababu mko kwa roho yangu, hata nikiwa kwa usingizi ninawasikia. Akaniambia hii na unasikiaje? Sababu ni ba. Nataka mtu ambaye atakaa hapa leo hii amjue Mungu sana na akuwe na uhusiano na yeye. Kuna Biblia moja hapo ilikuwa inasema kitu fani sana. Hiyo yako inasema nini? Job 22 verses 21. Inasema kitu fani sana. Haisemi mjue Mungu sana. Anasema sijui ujulikane na Hebu some yako. Job ama Ayubu. Ayubu iko karibu na Zaburi, nyuma ya Zaburi. Zaburi pande hii. Nataka tu kabisa tusaidiane. Job ama Ayubu 22 aya 21 inasema nini? Sikia Kiswahili nyingine hapa inakaa fani. Hii inasema mjue sana Mungu. Na ya huyu inasema nini verse 21? Inasema
Sasa Yobu, kubaliana na Mungu uwe na amani.
kubaliana na Mungu uwe na nini? Mjue sana Mungu, asante. Inasema mjue sana Mungu, ingine inasema kubaliana na nani? Yaani ukishamjua, yaani mnakaribiana na yeye na mnakuwa rafiki. Ukitaka kujua mke mwenye amejua bwana yake, yaani hata vile wanatembea barabarani, hakuna siku anatangulia. Ati baba anakuja, anafika kanisani anaketi, alafu ndio mama anakuja pole pole. Ni wale wanatembea njiani, wakienda wanacheka pamoja, wakiona kitu wanaangalia pamoja, wakicheka, hiyo wameelewana na mume wao. Ukitaka kujua yule mtu ameelewana na Mungu, unajua mwenye hajaelewana na Mungu anakuja alafu anasema bila kupiga magoti, anakuja anapiga magoti, alafu anasema when I want to pray I humble myself. Alafu anasema sijui wanaume watu wanashika sijui mikono hivi, sijui wasichana wanashika hivi. Nani waliwafundisha hiyo? Hiyo ni tabia mbaya, wacheni na muokoke. Mungu sio huyo. Mungu baba yetu ni yule unamwendea bila story yoyote, bila protocol. Unajua mpaka mkuja hapa ati mkuja mpige magoti ndio muhudumu, si ndio? Mungu haumwendee na protocol. Unaona huyu jamaa huyu? Sijui alijuaje mimi ni baba.
Alitoka speed huko, tuko na happy class pale. Alikuja akataka kusalimia yote, nimeketi mpaka akakuja akaketi hapa. Nikamshika nikamwekelea hapa, akanyamaza na akatulia. Saa ile niliona ametulia, nikamwambia amka, enda kwa klasi ya watoto. Akaamka akafika njiani, niende. Lakini rafiki yangu amesema niende. Akaenda pale kwa watoto. Akajua hii roho ni tofauti. Wakati mnaelewana na Mungu, hautaki kujua watu wanasemaje, hautaki kujua ulimwengu unasemaje, hata kama Mungu ako busy. Ni kama yule mwanamke ambaye alikuwa anatokwa na damu muda wa miaka 12. Yeye anapotokwa na damu, Yesu alikuwa njiani akienda kuhubiri wengine. Akaona, Mungu wangu, sitaki kupitia ati excuse me Jesus, can I have 5 minutes? So kito Jesu, tai wasema kityo ng'ololun en taban. Kikewan osinyin. Aya nea, ndakiro bichu kobiro. Hakuna maneno ya kuweka kando. Alikuja akashika nguo. Na nyuma ama mbele? Yesu alikuwa anamuona ama hakuwa anamuona? Yesu alikuwa na watu wengine hapa ama alikuwa amesimama kama mimi na watu wako mbele huku? Biblia inaniambia walikuwa wamefinywa na watu, kumaanisha unaingiza mikono chini hivi, unaingiza katikati ya watu kusudi tu ufanye nini? Huyo Yesu ndio tunaongea juu yake siku hii ya leo. Mjue sana Mungu. Yaani hata nikipenya katikati ya watu, sio lazima anione, lakini atanisikia. Haleluya. Akamgusa Yesu, pinda tu hivi. Alingoja Yesu amwambie umepona? Kuna watu hapo wakikaa usiku wa manane, unajihisi kuamka, unasema, kile lagochu kuba nami nye kitambaa nikanyune. Yaani unatafuta kitambaa uweke kwa kichwa uongee na baba yako. Halo wamama, mnanipata? Kama unanipata nipungie mkono. Yaani kero mami kitambaa en metit ako ing'ete kemoi imoe isa. Ile icheng'e kitambaa osoman ak babang'ung. Halo? Mimi nataka watu watakaoongea na baba yao waende shambani. Unalima, unamwambia, leo aki Mungu, baba yangu yuko na nguvu. Na mnaongea na baba yao? Si ati uweke shamba chini, jembe chini kwa shamba. Nataka, kuna group tuko nayo ya maombi, huwa inakuwa ya usiku wakati mwingine, inaanza saa 4 mpaka saa 5 hapo. Kuna zamu ya mama mwingine ako USA, tunaomba pamoja. Anasema, mimi nitaombea kitu fulani. Si anaendesha, tuko kwa video call, ameweka hapa kwa dashboard hivi, tunaonana, tunamuona, si tunamuona anaendesha gari, ndio. Ehe. Tunamuona amepiga, tunaona mamiti zinapita, because saa hiyo tunaomba, tukiwa sisi ni saa 4 ya usiku, kwao ni saa 9 ya mchana. Saa zingine anaambia niko hospitalini, ninahudumia wagonjwa, baadaye anaendesha, anatoka anaendesha gari. Tunaongea tu, tunamuona. Mama nikashangaa, anajuana na baba yake. Ilipofika wakati ya kwamba yeye ndiye anaomba, akasema, "Haya, na tuombe." Kama ilivyo watu wengine hapa, mnangoja afanye nini? Aegeshe gari, ashuke, afunge macho, apige magoti, afanye mikono hivi. Hakuna. Anaendesha gari akasema, "Na tuombe." Baba, kwa jina la Yesu Kristo tunashukuru. Unajua fulani ni mgonjwa, anabadilisha gia. Unaona tu mkono inarudi hivi. Na gari inaenda na anaomba kwa jina la Yesu. Amen. Anajuana na nani? Karibu mwanze kuniambia, hiyo ni ngogo kuchona nguro ndani. Nimesema hivi, kama unajuana na baba yako, utamuongelesha popote. Kina baba, halo?
Yes.
Kama wewe ni baba, halo? Nipungie tu mkono kama ni baba. Ulipokuwa ukikuja njiani, ulikuja na watoto wako ama uliwaacha nyuma? Hiyo ndio shida. Na wewe? Unaona sasa shida ya wazee, na wewe? Na muokoke. Watoto lazima wajisikie wakienda na baba. Shida wakienda na mama, mama anakuwa amechoka, aliamka kabla yako, akakutayarishia nguo yako ya kuvaa, na akatayarishia watoto. Na bado yeye bado anajitayarishia yake. Akakutayarishia maji ya kuoga, na bado anatayarishia watoto, na bado kuna watoto wa kuogeshwa labda, na bado hajaoga yake. Akakupikia chakula. Bado ukiamuka, hujatengeneza kitanda, alafu naambia mama, kali aniono, pole. Yaani unataka tena aende atandike hiyo kitanda na wewe ndio ulikalala wa mwisho. Mwanaume mzima, wewe kitanda, alafu unaamka hivi.
Yaani umeamka kwa nyumba, amekutayarishia mpaka amekuwekea maji kwa mtungi. Unamuita akuje atoe kwa mtungi, aweke kwa karai. Na umetoka kwa nyumba, sabuni ilikuwa hapo. Umeenda mpaka kwa bafu, ndio unaitisha kero. Ndebego, anakuwekea maji, alafu unamwambia aendee sabuni mahali umetoka. Na baada ya hiyo unamwambia ati, na ulikuwa unafanya nini kwa nyumba basi ukachelewa? Wanaume, tutatubu. Nasema hivi, baba yetu anatupenda na anataka tu example. Mzee inapokuja kwa njia, watoto wako na maswali 101. Mama akitangulia na watoto waulizwe maswali na ile uchovu yenye umempatia na watoto wamempatia na yake yeye mwenyewe. Kero, matoa iman, oroka kanisa. Kimbia kanisa. Sasa wenye wameulizwa maswali ni nani? Baba anajua kila kitu. Wakati mwingine anauliza mama, anauliza, anasema sote wewe baba ngo. Wanakuja kero kalia, orwa. Yaani watauliza nani hiyo maswali? Nataka baba anayetembea na watoto waulize, kwa nini matawi ya hii maua hii inanuka hii umeweka kwa nyumba na Chepkomon, kwa nini hiyo matawi haifanani? Baba, unaelewa? Hiyo maswali inapojenga uhusiano inakukumbusha hivi. Kwa nini kina baba hawatembei pamoja na watoto? Ni kwa sababu hawajajua baba yao walio wapi. Wamama sijawatetea, ngoja niko hapo. Nataka kuonyesha nini? Nataka kuonyesha Baba Mungu ambaye mnapotembea pamoja unamuuliza maswali bila kuuliza, bila kuwa na uoga, bila kuambiwa hizi maswali. Mungu mnayetembea pamoja, unajua ni baba yako, unaenda alafu unamwambia, hata kama ni kishimo kidogo, namwambia baba mo mucha atwa kana bana atwa. Imagine hata yule mkubwa ananiambia, ai, siwezi ruka hapo, ati mpaka nimshike mkono hivi. Alafu najifanya namwambia 1 2 3, nimemshika mkono lakini simuinui. Lakini anajua baba amenishika. Nikimwambia ruka ruka 1 2 3, anaruka upande, alafu ananiambia kama ungenishika unajua singeruka. Na mimi mwenyewe najua sijasupport yeye. Nimemshika tu ndio ajue nimemshika. Hata vitu vingine ni unaona ni ujinga, kuna vitu baba yako wa mbinguni anashughulikia na anataka kukusaidia. Haleluya.
Amen.
Ni vile tu hujawahi hiyo nafasi. Sikia, onoyen anyun ak inendet ak iteben kalyet sikonyonjin kit nemie. Kwanza nimesema jua Mungu ni baba yako. Jambo la pili, jua Mungu ni muumba wako. Na ilimchukua Mungu kushika udongo, mchanga mchafu. Mungu mtakatifu ambaye ni roho, ilimchukua afanyike mtu. Yaani Jehova kotomirmiriet, lakini kinam ng'ototo betunoto kile inoik chito netogu san kwandri ng'ototo. Hiyo watoto mnaona wanatengeneza tengeneza kile, hiyo ni Mungu aliwafundisha. Kila ng'eticho ng'ototo, kila ng'etik ng'ototo. Wacha kupiga kelele wa mama, ng'etik ak ng'ototo. Hiyo ng'ototo, hiyo mchanga ndio baba yetu alifinyanga akanitengeneza. Kwa hivyo ng'ombe alisema pawe ng'ombe. And that is why ng'ombe ikikufa usilie, lilia binadamu akifanya nini? Tuko pamoja kanisa? That is why hata ng'ombe akikufa hatuendi maombolezi na hatuendi chochote, ila umbwa peke yake ndio zinaenda, kwa sababu ng'ombe ikikufa umbwa wanaanza sherehe. Unasikia watu wanasema kero obo nini au olionchi otu, because nani watakuja kuchukua mbwa? Lakini binadamu tutakuja kijiji kizima tukusanye hapo, hatupigi story ya kucheka, tunalia. Lakini tukishakula nyama na turudi, maana tumekuzika, ndio tunaanza kucheka. Lakini hatukuchekelei, tunachekelea tu mambo yetu ya siasa. Lakini siku hiyo hatupigi siasa, tunakuja tumenyamaza na tunaketi pale, alafu tukianza procession tunasema miene miene ne kararan mising. Na tunakusindikiza kwa pole pole kwa sababu wewe ni wa maana. Ilimgharimu Mungu mikono yake. Kando na hiyo, Mungu huyu tunayezungumza leo hii, baada ya sisi kuasi na yeye kuleta ukombozi, akasema haitoshi, Yesu nenda. Akamtuma Yesu ili tuweze kuwa na uzima wa milele, ili tumrudie Mungu. So Mungu ni muumbaji, Mungu ni mwokozi, Mungu ni baba yetu, na Mungu ndiye anayetupatia uhai. Mungu ni sustainer.
Mungu ndiye anayetufanyia kila kitu kiweze kuenda sambamba na mambo yetu yote. Je, naye Yesu ni nani? Baada ya Mungu kutupenda jinsi hivyo na kutuonyesha kwamba yeye ni Baba, akamtuma Yesu Kristo kuja duniani kuja kufa kwa ajili yetu. Kitabu cha Yohana 17 aya yake ya 3 ilikuwa ni fungu kuu, ilikuwa inasema nini? 17:3. Ak ni sobondab koikeny ale konai Jehova ne inyendet inyegen nebo iman ak Yesu Kristo ne kiiyoku. Soma hapo.
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli Yesu Kristo uliyemtuma.
Ndio. na Katika Yohana 17 aya yake ya 3 ni tumjue Mungu. Ukishamjua Mungu kama baba yako, utamwendea bila style. Nataka hata na mwaga ya hii na sio komie. Nataka kuharibu kidogo. Hata ukiwa chooni, ukijisikia kuongea na baba yako, unapoendelea na ile biashara ilikupeleka pale, mwambie nakushukuru baba, at least ninaweza kuja choo. Mi alak chekikowekitu maotinwek. Mebwat ile keba ko kit nebo kawaida. Mi chekikoba sipitali kechopchi paiput sikobun yoto, mekwendi koi. Koyait koin ile Jehova we baba, iyochomin ikere anyone koi vizuri ako lione kit age tugul komie, awekun kongoi. Ati nitaomba chooni. Waislamu ndio hawaombi chooni. Sijasema ufunge macho, ongea na baba yako. Ama nimesema funga macho? Nimesema kuongea na baba yako. Ikifika hapa, wacha tuseme tuombe, maana tuko wengi. Lakini ikifika kwa baba yako, nataka mtu ambaye ataenda. Hata kuna mtu ninamjua mahali ameenda akaweka kiti hapa, akaweka ingine hapa, wanaongea na baba yake. Ani baba, kamache atem mbarani ako ilu asista neo nea ako momiten bolik. So momoki ane bolik ak asista ak ne nawaal keswek ra makai konon rabisiek nawaal amin. Na unakuja shambani na unapanda na inanyesha. Hata kama hakuja kuwa na dalili ya mvua hata ngapi? Mtaniuliza ninafanya kazi. Mimi nilishika kijana mmoja nikiwa na kijana wa kazi zamani. Nikamwambia jua limekuja na ni kama imekuja ile jua yenye ilichukua muda mrefu. Hiyo siku mimi niliamka nikamwambia nataka tupande ndizi 100. Twende tulime mashimo. Akaniambia utapanda ndizi na hiyo ukame. Nikamwambia nini? Tumalize tuchimbe mashimo maana baba yangu analeta mvua. Akaniuliza, Nikamuuliza mbona umeshangaa? Akaniambia nimeota ndoto ukiniambia tuende shambani. Na ndio umeniambia. Nikamwambia ndio tunaenda hivyo hivyo. Tuling'ang'ana kwa jua mpaka tunatoa mashati tunatupa. Tukachimba mashimo. Tunapokaribia two last one. Ile ya kwanza tulichimba, nikachimba ya hii na yeye anachimba ya mwisho. Ninapochimba ya hii kukawa na unyevu unyevu. Jua lilikuwa limewaka takriban miezi 3 hatujaona mvua kwetu. Kabla ya El Nino naongea juu yake. Kijana naye akachimba, alipokaribia futi 2 ikatokea unyevu, akaniambia hii ni nini? Nikamwambia chimba. Hiyo alichimba mpaka ikakuwa futi 10. Aliniambia nataka kuangalia maji inatoka wapi. Nikamwambia sasa si ya ndizi, tulichimba tu kupanda ndizi kwa hiyo shimo. Tulichimba na tukaanza kuchota maji tukapea ng'ombe hiyo. Akaniuliza sijaiona kitu kama hiyo. Nikamwambia sasa naenda kwa majirani nikachukue ndizi. Nimeazima ndizi. Nilipopanda ya mwisho hivi ilinyesha ya ajabu. Haleluya. Naongea juu ya Mungu anayesemekana mjue sana Mungu. Nani si Jehova? Ili uwe na amani, ile tako mingi unatembea tu. Tunatembea kifua mbele, tunaringa sababu Yesu ni mshindi. Hatudance, tunatembea. Shida ni kwamba tunatembea kifua mbele, tunaringa. Hiyo ni yako na haina mbinguni, hiyo ni ya dunia na inaenda jehanamu. Naongea unapotembea, yani unatembea, wewe mune boishe bro, yani unatembea huko kijijini, watu wanajua uko na Mungu. Haleluya. Ati tozoe kanisa nikiboke batit kora, hata Mungu atajuaje? Inatakiwa muringe hapa kabisa. Mkisema hakutanyesha, tunataka kufanya effort kwa hii kijiji, hainyeshi. Watu wataenda makanisa yote wataenda, wafanye chochote. Wengine wanaenda Sosimo. Unajua Sosimo hii shida ya watu wa siku hizi. Inge mimi na kinye Sosimo, mwana ngale. Inge Sosimo, Sosimo ko ne?
Wamama walikuwa wanaenda mtoni na wanaenda, wakifika huko wanatoa nguo wanatupa, wanaenda mahali bila nguo na wanaenda wanafanya vituko yao na inanyesha. Ilikuwa ya wazee. Si ndivyo nimeongea? Ilikuwa ni ya tambiko za Kikale. Waende Kikale ama waende Kizungu ama waende kikanisa, haitafanyika. As long as wenye umemjua Mungu vizuri, mkisema kitu itafanyika. Saa hii mimi nikifika tu nikiomba likizo hapa saa hii nikimbia nyumbani naenda kupanda. Nikifika tu hivi, iwe kuna jua, iwe kuna mwezi, iwe kuna nini, naenda naambia vijana wengine, niko na vijana kijiji wakilima shamba, wanaangukia eka moja inaisha siku hiyo. Naendaga naambia ehe, nimekuja kupanda. Sikuje tupande kesho. Kiasi gani? Naambia three quarter. Three quarter. Sasa utatupatia 1 hour kinyoge ya bageringo ni korong, tukishachimba mashimo ukitupatia 1 hour ukiingia kwa shamba tutakuwa tumeli, ndio unatufuata na mbegu na fertilizer. Saa ile tunafika mwisho na wewe hujafika mwisho, tunaanza kwenda kuzika. By saa 9 hivi tunakuwa tumemaliza shamba kama ni eka moja. Tukimaliza wanaume, sikuwa nimejua, wamejua tactics zangu, wananiambia asante John. Naambia asante kwa pesa. Na sijawapatia ndio nataka kupatia. Akaniambia hapana, sio kwa sababu ya pesa, asante kwa sababu umekuja kulima. Nikauliza kwa nini? Mmoja ndiye akakuwa mwerevu zaidi akaniambia ni kwa sababu tunajua ukipanda tu lazima kutanyesha. So ulipotuambia tukuje tupande, tukajua hata sisi hiyo pesa inakupatia, tunapitia shopping center, tunachukua mbegu, tunaenda tunapanda, maana tunajua leo kutanyesha. Na kama si leo, kesho asubuhi mvua tuko nayo. Nikacheka nikamwambia, ai, hiyo ndio mmeamua. Hivyo ndio tunajua. Hata si kuamua, tumejua hivyo. Nikawalipa wakatokezea barabarani wakaenda wakapanda. Jioni hiyo imenyesha. Alafu siku nyingine anakuja anatuambia, utapanda lini? Naambia saa hii sipandi. Ai, na singepanda hata kidogo. Nikawa nasema wenyewe hapa ndio wameteseka, wanajua hii mvua imekawia na sina kitu ya kupanda, watapanda. Mwingine akaniuliza sasa tutafanyaje? Mama mwingine sasa akaniambia angalia cabbages haki zinaharibika kwa shamba. Nimebebea maji, nikamwambia kesho ni Sabato usibebe maji na kesho kutwa Jumapili inanyesha. Wacha inyeshe Sabato ndio usibebe Jumapili. Akaniuliza, uko sure? Nikamwambia wewe unaniuliza uko sure ama nimekuambia usibebe maji? Hata hizo mitungi chukua enda weka kwa nyumba. Akaniambia na umesema nikamwambia chukua mitungi rudisha kwa nyumba. Hiyo maji yenye unamwagia kwa hiyo drum yenye umeweka kwa shamba, wacha tu ikae hapo, lakini hiyo maji ukimaliza rudisha drum kwa nyumba. Nisibebe maji tena. Usibebe. Nikaenda kanisani. Ni mshiriki wa kanisa hili letu. Sabato mchana akaniambia, Jonah, nikamwambia wewe kimbia nyumbani usinyeshewe. Jua limetokeza, hakuna wingu hata ngapi. Kimbia nyumbani isifanye nini? Mimi sibebangi Mungu. Mimi ninaongea na baba yangu popote. Baba yako atakupea mvua. Mama alifika nyumbani kwao hivi, mimi sikufika. Siende nimemwambia akimbia asinyeshewe. Mimi sikufika, si nilikaa kwa manyumba nikijizuia njiani. Alinyeshewa cha ajabu. Kukanyesha. Unfortunately Jumapili jioni mimi nikaondoka Bomet nikakuja Kericho. Kurudi anaanza after 1 or 2 weeks kurudi ananiambia, "Hey nabii." Nikamwambia wewe uache ujinga. Mimi sio nabii, mimi si chochote. Mimi ni mtoto wa baba yako. So mimi na yeye ni ndugu na dada. Hata mimi sibebi Mungu. Sijabeba Mungu kutoka Maine. Uliza yule elder, ama tulileta Mungu kutoka Maine? Hatujaleta. Tulikuja tu hivi tukampata huyo baba yetu hapa. Alitulinda tukawa na yeye njiani, tulimpata hapa. Tulimpata mwenye alikuwa anamuimbisha, akimwimbia huyo Mungu. Kwanza nilipata akawa vile msichana tena ametoka. Ai ai ai, na naongea juu ya hiyo Mungu alikuwa anamwimbia asubuhi. Huyo huyo mwenye unamjua, umjue zaidi. Nimesema ufanye nini? 3:16. Kwa maana jinsi hii, Yohana 3:16, Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Amun kicham Jehova ng'wony mising kot kokoito werinyin nekikinegen, simalus age tugul neyoni inendet ako sikonyor sobondab koikeny. Hiyo inamaanisha nini?
Unapomjua pia Yesu, Yesu alitumwa na Mungu ili amwakilishe Mungu katika ufalme wake hapa duniani. Na tunapoenda kwa Yesu, Yesu akapatiwa title kubwa. Sikia Wafilipi 2 mstari wake wa 5. Wafilipi 2:5 inasema nini?
Inasema hivi: iweni na nia hiyo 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 ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu.
hiyo hiyo Usikaribishe kwa mdomo sana.
Inasema hivi:
Iweni na nia hiyo hiyo ambayo ilikuwemo ndani ya Kristo Yesu. Yesu huyu ni nani? Mstari wa 9.
Inasema hivi: Kwa hiyo tena Mungu anawaandamisha mno akamkirimia jina
Wafilipi 2:9. Kwa hiyo Mungu akamwadhimisha mno, akamkirimia jina lipitalo kila jina. Endelea.
ili kwa jina la Yesu
Ili kwa jina la Yesu Kristo
kila goti lipigwe, na vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi.
kila goti lipigwe na duniani Sikia. Ingotebeno kateboni kimi akine en Kristo
Yesu.
Yaani huyu Yesu ni brother yetu kwa ufupi tu. Kama Mungu ni baba yetu, Yesu alisema salini hivi, baba yetu aliye.
Aliye juu.
Yesu anapoomba akasema, Baba ninakushukuru. Kama Yesu anaita Mungu baba yake, wewe unaita Mungu nani? Yesu anaita Mungu ule baba, wewe unaita ile Mungu baba. Wewe na Yesu mtaitanaje? Mtatesekaje ndugu yako akiwa huko? Yesu ako wapi saa hii? Mkono wa kulia wa nani?
Yesu.
Ai, tena mnasema Mungu, sisema kwa baba yangu. Sasa jameni, si mnisaidie kujua huyu Mungu. Ako katika mkono wa kuume wa nani?
Wa baba.
Mama kuja. Unajua kuna hii vitu vingine hamwezi jua. Right hand, right hand. Nani wewe utakuwa Mungu kuja pande, unajua ni mkubwa kidogo kuliko. So wewe utakuwa baba. Assumption, si ndio? Ni example. Hii ni mkono ya nini? Yesu ako wapi?
Wa mko.
Ni nebo tai? Nebo kwanda? Kwanda ng'o?
Kwandanyi.
Neng'o angen koboto kwandanyun ane. Unajua nikisema kwa plural labda hata nyinyi hamko. Ako kwa mkono wa kulia?
Wa kulia.
Wa baba yangu. Mimi ndio huyu. Niko na taabu. Aya, unataka kuambia kitu baba yako. Na akasema ngotosom ki en kainenyu. Mkiomba neno lolote kwa jina la nani atatenda?
Kwa jina langu. Baba.
Aya, tuseme unataka kuomba kitu. Sasa ile unamuomba kitu baba yako ako hapa. Na tuseme ulikuwa umeangalia ule. Atafanya ama hatafanya?
Atafanya.
Thank you. So baba yako anangojea brother yako amguze, amwambie kasinjona. Sikia mambo yajo. Na kwa sababu ni brother yako tena mkubwa, si ataweka hata lugha mzuri. Mmewahi soma Warumi 8 kuanzia 28. Roho mwenyewe anatengeneza hiyo maombi na anayaweka venye hata haukuomba kwa sababu hujui kuomba. Sivyo ndio Biblia inasema haujui kuomba. So Mungu akiwa pale kupitia Yesu Kristo anakutengenezea maombi, anapeana kwa baba yako. Mstari wa 9 amesema, kwa hivyo Mungu akamwadhimisha akitoror Jehova inendet mising akokochi inendet kainet nesire kainaik tugul sikobit sikokutuny kutundo age tugul en kainetab Jeiso age tugul nemi kipsengwet ak nemi ng'wony ak nemi ng'wony orit. I love that. Ili kila goti kwa jina la nani? Halo, kwa jina la nani?
Yesu.
La Yesu. Kila goti lifanye nini? Kwa jina la brother yangu Yesu Kristo, kila kitu lazima isurrender. Yenye iko mbinguni, yenye iko mbinguni ni nini? Malaika, nini ingine? Halo, yenye iko mbinguni ni nini? Malaika, Ngele kile makiamdoi ak keng'olole ong'alal ra kokono ruhusa. Ne chemi kipsengwet? Malaikaishek. Wazee 24. Haya, vilivyo juu ya mbingu, hata ndege. Si wako hapa? Hata nyota, hata jua, hata mvua, hata nini? Mwezi, hata mawingu. Yenye iko wapi? Juu.
Na yenye iko tena ardhini, juu ya nchi na iliyo chini ya yenye iko juu ya nchi ni nini? Homa iko juu ya nchi. Homa iko juu ya nchi. Homa na malaria na saratani na kukosa pesa na kusumbuliwa na familia. Nini iko chini ya dunia? Maji. Nini ingine? Kwa jina la Yesu, ukishamtambua kwamba yeye ako na hiyo uwezo na amekirimiwa, kikikochi kainet nesire kainaik tugul. Hiyo kwa jina la Yesu kila goti litapigwa. Unapata Mkristo mzima. Ati kuna mtu aligonga, anagonga gonga mabati. Kipkere? Ati kuna wachawi wanatembea. Ninaona nitahama hapa. Mpaka baba anauliza, nilizaa mtoto aina gani? Yaani ni kama baba yako ameua nyoka, akiwa nyoka ameigonga imekufa iko hapa chini. Alafu anakuambia, "Daddy, chukua hii kiboko, gonga hii nyoka." Wai, baba ndare. Hii mtoto nilizaa aina gani? Kiro, karabare, karabare. Yaani Yesu amekupatia jina lipitalo majina yote. Alafu kahoma. Nilisikia mama mmoja, lakini vile hauko umejua, lakini sasa umejua. Ati hutaki kuimba simply because kahoma kamesimama. Lazima kapiga magoti chini ya nani? Kwa jina la Yesu. Kila goti litapigwa. Iwe ni goti la malaria, ni goti la kuumwa na kichwa, goti la kuumwa na viuno, magoti yote lazima ipige magoti chini ya Yesu Kristo. Haleluya. Mjue sana Mungu na Yesu Kristo aliyemtuma. Utakuwa na amani na furaha katika kila jambo. Unapomjua Yesu, si nimeongea juu ya shamba. Juzi mahindi ya hivi nini nini, nikaenda nikasimama, nikapanda mahindi, nikasimama kwa, tukatembea na kijana, nikaambia zunguka pande ile, akawa ananifuata, anataka kujua ni nini baba anafanya. Nikaenda nikasimama shamba hivi, nikaambia, "Heyo, orura era kenyini nne. Orutosi kabisa." Na nikaenda. Yaani mtaiva kui? Juzi, last week nimetoka nyumbani. This week. Oh, leo ndio mwisho wa wiki. Jumatatu nimetoka nyumbani, nimevuna mahindi. Hata ile haikulimiwa, kuna part ilikuwa nilichelewa kulimiwa, haikulimiwa. Mke wangu ananiambia imevunwa ni siku ya pili, ile ilikuwa imebakisha. Mimi nikifikiria ni ya siku moja kitu kidogo. Ananiambia leo ni siku ya pili ndio kuvunwa. Imekataa kuisha na ananiambia imeiva. Ile yenye niliiva, kila mtu ananiambia, "Utanipea mbegu ya hii mahindi?" Nikamwambia, "Ai, si ni ya cereal." Kwanza nilienda cereal wakaniambia sijui ni H nini, maneno mingi mingi ya miezi 3, nilipanda Novemba. Na akaniambia, "Na saa hii Januari unavuna?" Nikamwambia, "Eh." "Hii mbegu yenye mahindi imeweka saa hizi unaniambia ni hiyo?" Nikamwambia, "Eh, inategemea ulifanyia nini." Unanipata lakini? Bwana Yesu asifiwe. Ninasema mjue sana Mungu. Mkiwa na uhusiano na Baba, kuna vitu vya kusema na kuna vitu vya kutenda. Kuna vitu ya kuombea na kuna vitu ya kusema. Kuna Mkristo, ukijua baba yako ni nani, bila shaka utajua wewe ni nani. Saa hii unaweza kuja ukashika mtoto wa president, habari, mambo, mkagongana hivi. Kwa mama mmeshika mkafanyana, mnaweza fanyana hivyo? Mtapakania wapi? Utamsalimia hivi? Ni mtoto wa nani? Akija aseme, kuanzia hapo mpaka hapo, huyo apewe title deed. Mama, umekaa sana hiyo, upewe title deed. Waziri wa afya, pewe title deed. Nimetumwa na baba, si ndio? Itafanyika. Lakini wewe na baba yako na amekupea uwezo, kwa sababu humjui baba yako, pia na wewe hautajijua. Na usipojijua, utataabika jameni. And that is why mwenye hajajua baba yake atakuwa akikaa tu kwa matatizo, anakaa kwa matatizo, havuki kwenda kwa baraka. And that is why utamsikia anaenda, hata akitembea njiani, akilima shamba, shamba haiivi, akifanya chochote, anaenda tu akiimba, "Imibe kwene, tomakelande, imibe kwene, ilande Jehova." Utaimba hivyo kwa sababu hujui baba yako na hujui wewe ni nani. Kuna vitu vya kuvuka direct. Unaenda kwa sababu baba yako ni muumba mbingu na nchi, Brother yako mkubwa Yesu Kristo ameketi katika kiti cha enzi cha Mungu akingoja usaje. Sikia umuhimu wa Yesu. Sitasoma mafungu haya, andika mafungu haya manne matano hivi. Ya kwanza, Yohana 3:16. En Yesu Kristo ketinye sobondab koikeny. Yohana 3:16, katika Yesu Kristo tuko na uzima wa milele. Sio tutakuwa naye. Halo, sijasema tutakuwa naye, nimesema tuko na uzima wa. And that is why kuna swali moja nasikiaga wahubiri wakiuliza, mimi siulizi, nataja kabla sijauliza. Uko na uzima wa milele. Hata le rani chemwae kole ndanyone Jeiso kebendi kipsengwet. Napata watu wanasema wanaweka hivi, wakiangalia nani ameweka. Tamgegere rani msonde huyu. Ni wangapi wanaenda? Unaweka confidently mkono, hata kama unajua ulisema jana uongo, hata kama unajua jana ulitusi. Kwa sababu gani? Si wewe. Hii ni dhambi iliyo ndani yako, na mimi nimepatiwa uzima wa milele kupitia kwa Yesu Kristo. Hauendi kwa sababu ulitenda mazuri, ile vitu vya nemie. Unapata mwanaume mzima, mama mzima, ni siku ya meza, tutawadhane miguu. Ndio nyoka na mnaenda nyumbani. Mnaenda kwa nini? Kumotililge. Kwani wewe ndio unaitililge? Yaani mnaenda wapi? Mwanaume mzima, mama mzima, umeshika virago unaenda nyumbani. Kufanya nini? Si kujitakasa. Hukujitakasa. Kwani wewe ndio umekuwa ukijitakasa? Hauwezi kujitakasa ukakubalika na Yesu. Kwa Yesu peke yake unapata msamaha wa dhambi. Haleluya. Petro wa kwanza 2:24. Kwa kupigwa kwake tumepona. Sio kwa sababu tunajua kutumia dawa vizuri. Kisobenech, kikisobenech kirubiki. Hii inamaanisha nini? Kwa Yesu Kristo kuna uponyaji. Haleluya. Ukimjua Yesu hautataabika na kuweka machupa zimejaa kwa nyumba, unamweka Yesu. Kuna watu wako na pesa kwa nyumba saa hii haiwezi tumika, anakuambia ni ya kuchunga emergency. Hawachungiwi na Yesu. Kitabu cha Efeso 2:13. Kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Nimesema hiyo ni kitabu cha Efeso 2:13. En korotikab Yesu Kristo kirikyini Jehova. Sisi ambao tulikuwa sio taifa la Mungu, saa hii tunamkaribia Yesu kwa sababu tunamkaribia Mungu kwa sababu ya damu iliyomwagika msalabani. Na tuko na haki ya kwenda direct kwa Mungu bila kupitia mtu yeyote. Kwa sababu gani? Waebrania, kitabu cha Waebrania sura yake ya 10 aya ya 19. Tunaingia patakatifu direct. Nikasikia mhubiri mmoja anajiita nabii mkubwa, tena mighty prophet, akasema hamuwezi kwenda kwa Mungu bila kunipitia. Na mimi natangaza leo hii hapa, hakuna kwenda kwa Mungu bila Yesu. Sio mhubiri, sio mchungaji, sio nabii, sio bishop, sio nani, ni kupitia kwa Yesu Kristo na damu yake peke yake.
Amen.
That means hata huyu mtoto akisema Mungu ninakuja kwako kwa jina la Yesu, unapata malaika wanafanya mlango tu pia. Wao ni watumishi, wanafungua mlango. Boss amesema, boss mdogo, wanaita young boss, kwa sababu siku ile utaenda mbinguni wasipo kukutreat watapata hukumu ya utawahukumu. Warumi 16 aya yake ya 20. Mungu kupitia kwa Yesu Kristo amemweka shetani hapa chini, anamkanyaga. Anafanya nini? Anamkanyaga. Biblia ya Kiswahili inasema Yesu, Mungu atamseta shetani chini ya miguu yenu upesi. Yaani nyokole yae Jehova shetani kotyekyi kelyekyok, nyokondo kelyekuk akole tirtiro tirtiro kamani shetani. Shindwe, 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 hakuna sikwambie shetani shindwe. Ukisikia chochote kenye kinakaa kama mapepo, funga mlango. Linana muticho na lakwet kusochini wongona moyo. Mimi sina Mungu, hata mimi na struggle na matatizo yangu. Funga mlango. Kiprono, umesema umeingia hoi, utapambana leo. Mlango kaka. Nafurahia hata yenye iko na kifuli. Mama, unafungia mlango ndani, unachukua kifunguo unaweka hapa. Kiprono kele kwa chitoi kitu itosira. Utajua kwamba mashetani na mimi ndio boss. Mashetani, kijana atoki nje atoroke.
Leo mtanitambua mliingiaje hapo, na usiwapatie nafasi kunena. Na waamurisha, hata usitumie style, nimewaamurisha kwa jina la Yesu. Mimi nikiwa boss wenu, tokeni. Akishindwa shindwa shetani, oh, shindwa, shindwa. Hakuna na una umbwa ikiingia kwa nyumba unaiambiaje? Shindwa, shindwa, shindwa umbwa. Unaambiaga to? Na kwani shetani kwa nini umwambie shindwe? Unamwambia toka, ni amri. Sio ashinde na mwingine. Wewe ndio unatoa amri. Toka kwa jina la Yesu. Huyu mtoto usimguse huyu mtoto, toka. Ninatoa amri, toka. We, ati wewe ni nani? Wewe usiniongeleshe, ni amri ninatoa. Kimya na utoke kwa jina la Yesu. Kwa sababu wako chini ya nani? Wacheni niwapatie kisa kimoja. Unajua ujasiri mwingine unapata kwa hao watoto wadogo. Nikiwa primary nilikuwa mdogo. Si unaona hata hii mwili si kubwa kama ya nani pale. Nilikuwa na mwili mdogo. Na kwa sababu nilikuwa na mwili mdogo, wewe ulipata advantage kwa na mrefu na mkubwa. Mimi nilikuwa mwili mdogo, na nilikuwa mwili mdogo, nilikuwa tena najua vita. Sasa kwa sababu nilikuwa najua vita, watoto wenye walikuwa natoka sehemu nyingine walikuwa wananiogopa. Lakini hapo ndani kulikuwa na kijana alikuwa klasi yangu mkubwa mnene. Wale watoto wanakuja wananichokoza, nikitaka kuwapiga wanakimbia kwa jamaa anaitwa Jeremia. Ananiambia wewe guza uone. Ikifika break anakuja ananiweka hapa, kichwa iko hapa, alafu anaambia wale gonga yeye kabisa. Alafu nikiangalia hivi ananiambia, anatuangalia na macho, lete yeye hapa. Hadi nikawa najihurumia, nitawahi pata msaada lini? Because wale wako na mkubwa ameniwekea chini, anafanya nini? Ananionea, sio siwezi gonga wale. Siku moja nikajionea, mimi nitamalizika na nikionewa kila siku na sina wa kunitetea mkubwa wangu. Siku moja sasa anajifanya nini? Mimi nilikuwa mfupi lakini na mbio. Na ile kupiga kona. Nikakimbia hivi nikapiga kona hivi, akapiga kona akaanguka, nikaona oh, huwezi nishinda hapo. Nikawa sasa naweza gonga wale na kukimbia. Lakini nina time nisiingie darasa kabla mwalimu hajakuja. Na time sasa mwalimu akikuja ndio naingia darasa, maana tulikuwa karibu, nakaa karibu na yeye ndio asinigonge. Nikiingia darasani mbele yake, mbele ya mwalimu, si atanigonga tukiwa peke yetu. So nangoja mpaka mwalimu. Mwalimu akitoka hivi, najifanya nakaribia hapo kwa blackboard kufuta ubao ndio ni asinigonge mwalimu mwingine aingie. Siku hiyo moja nikakuwa mwerevu, nikasema huyu na mkubwa wake nini nini. Nikakuta dada alikuwa karibu kunishika akijaribu kufanya hivi, nikaingia kwa miguu yake hivi, nikaamuka hivi. Nikijaribu kutoroka, kuamuka hivi nikagundua kumbe ni mkebe kubwa tu bure haina chochote. Kuamuka hivi na nika kitu kidogo akaanguka. Kumbe ninaweza kumwangusha. Nikamwangukia haraka na kumshika hapa. Na kumwambia, unajua naweza kukuua leo. Na unajua ni uoga inasema hivyo, sio mimi na ujasiri. Nikawa namtisha, akaniambia usinimalize. Wewe, nikugonge, nikugonge. Na nikamwahi kidogo ta. Nikaona akatetemeka na sababu ameona nimemwangusha na akatetemeka, akaniambia usinigonge. Nikaamka na kwenda kando, nikamwambia nisikie siku nyingine ukinisumbua. Kukaa kando si ati niko jasiri, niko tayari kutimu. Akaamka akaniambia ishe brother. Na akaambia watoto wenye amekuwa akiwasupport, msimchezee huyu tena. Nikaenda darasa nikagongoja anigonge. Akanisaidia hata mpaka rula yenye nilikuwa naomba wengine, akanisaidia kwa mara ya kwanza, nikajua hata mimi leo ninaweza kuongea. Yaani Yesu amekuja ametushindia shetani, akamgonga kichwa knockout, akamweka chini ya miguu yako na bado unatetemeka. Ako na mapepo, nani atamwombea? Wewe mjue sana Mungu, utakuwa na amani. Hata kama ni mahali unapita kwa giza, nijapotembea katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa chochote, maana Bwana yuko pamoja nami. Yoruwengemo orikini Jesu osobideni. Yaani ninapotembea njiani, ninapolala usingizini, Mungu yuko pamoja nami kwa sababu yeye ndio kimbilio langu. Kwa hivyo tufanye nini? Tumjue sana Mungu, peleke hiyo shida yako yote, wacha kumpelekea polepole, enda wekelea yeye. Wa Petro wa kwanza 5 aya yake ya 7. Nimalizie hapo.
Mjue sana huyu Mungu. Mjue tu kwa karibu, kaa na yeye, soma neno lake, mjue na atakufundisha mema. Sikia anasema nini? Otuchin inendet koimutikwok tugul amun ibwotwok mising. Kwa Kiswahili inasema huku mkimtwika yeye fedheha zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha na mambo yenu. Ai, mama soma 5:7. Huenda nikasema mambo yangu. Petro wa kwanza 5:7. Ndugu soma. Mimi nataka kumalizia hapo tu. Petro wa kwanza 5:7 inasema nini?
Huku mkitwika yeye
Huku mkimtwika yeye
fadhaa zenu zote,
chache. Fedheha zenu chache
fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu.
zote. Kwa nini? Kwa maana yeye hujishughulisha na mambo yenu. Mama, umejua hata Mungu anajishughulisha na mali yako ya kuoa? Ama leo ndio umejua? Ama amesema na mambo yenu kidogo ya kiroho tu. Yako imesema ya kiroho peke yake, si ndio? 5:7. Angalia yako inasema inajishughulisha na mambo ya kiroho peke yake.
Mambo yetu yote.
Na mambo yenu Na mambo yenu
yote.
Sikia, ukifika shuleni Monday, si unaenda Monday shule? Ukifika mwambie asante Mungu kwa sababu unanishughulikia na hesabu. Leo nitapass kila kitu. Hivyo tu, mwambie asante maana unanishughulikia. Tusaidiane kuandika. Halo wanafunzi, mmenipata? Wewe ndio hujui Kiswahili? Asante Mungu kwa sababu unanishughulikia Kiswahili, nitashika kila kitu. Mwalimu akiuliza swali, unastukia tu answer inakuja peke yake. Wewe ambao umetaabika pale nyumbani, Mungu anajishughulisha. Kiro kikoi lagok takai nekit yo. Kiro kikoi malagok nekit tutawach. Matiwach, ikoi Jehova, ituchin inendet. Mume wako anakusumbua, anakaa kama criminal, mpatie yeye. Anajishughulisha na mambo yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu unapitia changamoto fulani. Ni vile tu huko umemjua Mungu sana, lakini leo umemjua ni baba yako na Yesu Kristo ndugu yako, na damu yake itakusaidia na kukutolea matatizo yote. Na kwa jina la Yesu Kristo brother yako, kila goti litapigwa, kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu ni Bwana, na kitu chochote lazima isurrender. Yaani lazima kokasini itinye Yesu Kristo kokosini tuguk tugul. Nitoe ushuhuda wa mwisho. Baada ya kuwafundisha, unajua mimi nafundisha kitu yenye ninafundisha na kwangu. Baada ya kufundisha watoto wangu, siku nyingine kijana ananiambia, "Baba, akase king'wan en yu." Yaani ni baba nasikia uchungu wapi? Hapa. Nikamwambia, "Ehe." Kwa hivyo akaniangalia. Yaani baba ninamwambia niko na uchungu kwa mkono, ananiuliza kwa hivyo. Baba, unafanyia nini? Sasa nitafanya nini baba na uchungu? Baba, nilisema mkono ukisikia kitu uchungu, hiyo ni yako. Hiyo kitu uchungu ni yako. Kama si yako inatakiwa ifanyiwe nini?
Utolewe.
Baba, nilisema fanya nini? Sasa tumeketi wote tunataka kukula. Nikamwambia chakula ikae kwanza ndio amalize. Lakini baba, wewe ndio unasema, si mimi. Okay, wacha niseme. Akasema, king'wan maneng'ung euni stengei kainetab Jesu. Yaani wewe uchungu, hii mkono sio ya toka kwa jina la. Nikamwambia leteni ugali. Sasa anashika ugali hivi, nikamwambia baba, umesema wapi inaniuma? Imepona baba. So hivyo tu ndio shida eh. Next time ujue kitu ya kuambia. Akaniambia, si nilikuwa nafikiria wewe ndio utamwambia. Wewe si mkono yangu na mimi si Mungu wako. Baba yako ni wako na wangu ni wangu. Kila mtu aongeleshe baba ya. Kale Kiprono hii, kale kwani ni mama Kiprono akine? Kwani lazima umsemee? Si hata yeye ajiseme? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusimame tunaposema jambo la mwisho. Kuna mtu unapitia changamoto fulani, hauko umejua kwamba Mungu anajishughulisha sana na hilo jambo. Nataka tumwambie Mungu, asante kwa sababu unajishughulisha. Unaumwa na kichwa, njoo karibu. Unaumwa na mkono, Njoo karibu. Uko na tatizo lolote, nataka usonge tu. Sio nimwambie, nataka wewe umwambie Mungu asante. Kongoi Jehova amun kindoun amune tugul. Asante Mungu, kuna jambo ninapitia na imekuwa ikinisumbua muda mrefu. Nataka kukujua, ushughulikie hilo jambo. Njoo hapa tumwambie Mungu. Ninapomwambia na wewe umwambie. Kama uko pale na unataka kumwambia Mungu kuna kitu kinanisumbua, kwa dakika moja tueleze kumwambia Mungu. Kama bado uko pale na kuna kitu nataka kumwambia Mungu, alishughulikie. Leo ni mwisho wa hilo jambo. Mungu anajishughulisha na hilo jambo. Bwana anataka kukutendea. Bwana anataka kukupigania. Tunapomuita leo hii, Mungu anasikia na anasema, haya, mtoto wangu, kumbe umejua ninaweza hilo jambo. Kwa kutoka tu hivi ni kutambua ya kwamba baba yako anaweza. Mungu anafurahi mbinguni akisema, asante mtoto wangu, kumbe ulijua ninaweza hilo jambo. Mwambie sasa, asante baba yangu, kwa maana unashughulikia. Tunapoomba, mwambie tu Mungu asante kwa sababu unashughulikia na unataja hilo jambo. Tunaingia kuomba. Tuombe. Baba yetu aliye mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo, tumekuja mbele kwa sababu ya changamoto za maisha, maana hatukuwa tumekujua Baba. Tumekujua kwamba wewe ni Mungu wa kweli, wewe ni Baba wetu, wewe ni muumbaji wetu, wewe unajishughulisha sana na mambo yetu. Haujatuacha bure. Ukamleta Yesu, ukatuokoa dhambi zetu, ukamleta Yesu, ukamkirimia jina lipitalo majina yote, kwamba kwa jina la Yesu Kristo kila ugonjwa, kila matatizo, kila maisha yanayotusumbua yatapiga magoti mbele zako Bwana. Na sasa hivi matatizo ya magonjwa, matatizo ya kifedha, matatizo ya kifamilia, matatizo ya shule yanaisha sasa hivi kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu, asante Mungu, asante Baba yetu. Tumeomba tukiamini kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Bye.